Nikiwa kwenye soko hili ni wengi, lakini mimi nitamtolea mfano mtu mmoja ambaye namfahamu na yuko karibu yangu, anaitwa Sofia Misiwa, ambaye alitelekezwa na mumewe akiwa na watoto watano, lakini baada ya kuingia hapa tuliweza kumsimamisha na bado anaendelea na biashara zake na analea familia, ameweza kupanga chumba na biashara anafanya mpaka hivi sasa.
Swala la mkopo tunamshukuru Mungu kwa sababu tuko tumezungukwa na mabenki na pia tunazungumza nao, na mpaka sasa hivi na orodha ya watu ambao nimewaambia kwamba wajiandikishe vikundi. Kwa hiyo wamama tunawafuata. Wababa nao wanakuwa na kilio chao, kwa nini mnawapitia wamama? Kwa nini mnatuacha sisi? Lakini tuna orodha ya vikundi vya mama mpaka sasa hivi 35.
Kwa sababu mkopo huu hauna riba. Kikubwa sana sana, ili sasa tuweze kuwa na wigo mpana, hii mikopo ina muda wa kurejesha, lakini unakuta wengi wengine hawarejeshi kwa wakati. Endapo wangerejesha kwa wakati, tungeweza kuwa na vikundi vingi ambavyo vinapata mikopo, kwa maana wakirejesha basi wengine wanapata.